Yes, uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi katika VamTV Online. Kubwa nipende kukutakia heri ya mwaka mpya. Mungu akubariki uone mwaka mpya vizuri na tuendelee kuwa pamoja mwaka mpya 2025. Makubwa yatakuja. Kubwa hii ni simulizi ya Mimi katika Penzi Zito. Tupo kipande cha 9. Kubwa tulishia sehemu hii ya 8. Nilimvua nguo akaenda kuoga na mimi nikaenda kuoga maji yangu ya baridi. Tulipomaliza tukaenda kula chakula cha usiku. Siku hiyo sikula sana, nilikuwa nawaza tu kitachonikuta huko chumbani. Rohi alipoona siri akaanza kunirisha mbele ya familia nzima. Nyie aibu. Nilikula vijiko viwili nikainuka. Rohi akanirudisha kwenye kiti, akaendelea kunilisha. He, sasa bibi mtu huku. Bibi akamwambia, safi sana, hakikisha anashiba ili nawe ukashibe. He, he, nyie, yakawa hayo. Hapo ndipo tulipoishia kipande cha 8. Kama haujafuatilia mwanzo mwisho, naweza kuangalia katika playlist yetu ya Vam, simulizi ya VamTV. Kubwa, like, comment, share, subscribe VamTV, tuwe wote. Hapa ndipo tunaanza kipande cha 9. Baada ya kumaliza kula, tukakaa pale, familia wanapiga piga story. Mimi kichwani nawaza tu huko chumbani, leo Mungu aingilie kati nisipige mayowe. Nikaamsha watu nyumba nzima. Mida ya saa 5 watu washaanza kusinzia, kila mtu akaelekea zake chumbani. Hapo naogopa mpaka natamani nikalale kwa bibi. Rohi alinishika mkono tukaambatana naye kwenda chumbani. Tumefika huko mlango ukatiwa loki. He, nikabaki nimeganda mlangoni. Kitanda na kiogopa. Jamaa akavua nguo akaniambia nimpe taulo. Nikamtolea taulo kabatini, nikampelekea. Wala hakuwa na shida na taulo. Alinivuta mkono akanikarisha mapajani kwake. Akaanza kusema, nakupenda sana mke wangu. Naomba siku ya leo tukaifanye kuwa siku ya kumbukumbu kwenye ndoa yetu. Aliongea hivyo Roy huku akinipapasa na kuninyonya shingoni. Are you ready? Nikamwambia yes, daddy. Akasema, don't worry, I will eat you slowly. I will not hurt you, darling. Hiyo sauti sasa mie hoi na hizo lips the way zinanipapasa shingoni, masikioni, nikalegea. Rohi alinilaza kitandani, akanivua nguo zote, nikabaki uchi kama nilivyozaliwa. Alinipanua miguu kidogo, akawa anapitisha ulimi kwenye kisima changu. Pale nikawa naria utamu. Alininyonya jamaa, nilikuwa sijawahi kunyonywa kwenye pachuchu yangu. Akaanza kunisugua na mboo huku akanichezea chuchu. Nilikuwa nasisimka mwili mzima. Rohi alihakikisha nimeiva, ndo akanichomekea jogoo lake. Alipoanza kuingiza ndani, nikaanza kubana miguu mwenyewe. Akawa haamini anachokisikia. Aliendelea kuisukuma dudu ingia ndani huko, macho yake yakiwa usoni kwangu. Nilikuwa na bana miguu huku namwambia, daddy, naumia. Rohi akawa ananiambia, nakupenda. I will love you forever. Maya, I love you. Nakupenda mke wangu. Promise to love me more and more. Aliendelea kutokwa na maneno kibao huku ananichanisha miguu dudu iingie. Ilifika stage akaamua kutumia nguvu, maana nilikuwa namsumbua, sitaki aingize maana naumia. Na yeye tayari alikuwa ameshaionja harufu ya utamu.
Isingekuwa rahisi kuniacha bila kunira. Rohi aliingiza dudu, ilifika katikati nikapiga yowe. Nilisikia ni kama nakufa. Aliniziba mdomo akawa ananiita Maya, mke wangu, please, I won't hurt you sweetheart. Sitokuumiza. Aliendelea kuipush ndani nje na ria si kitoto. Daddy, you hurt me. But you promised me you won't not hurt me, and you have done it. Da, daddy, hayo. Unaniumiza, uliniahidi hutoniumiza. Na umefanya sana sasa. Please daddy, stop, naumia. Kwani anaacha sasa? Ndo kwanza anauguria utamu na maneno matamu yanamtoka kama yote. Nilipiga kelele, jamaa akaamua awashe mziki, bufa linaunguruma hilo halataki. Hey. Ilifika hatua maumivu yamezidi, nikamwambia kweli mme wangu umeamua kuniua. Usiniue, nakupenda. Niache basi tufanye tena kesho. Hii ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuita Rohi mme wangu, na kwa namna nilivyoitamka huku nalia, ile sound very romantic. Alinitazama kwa macho fulani hivi ya huruma, akaniromansi kwa hisia, na hapo hapo akakojoa. Nakupenda zilikuwa zinamtoka tu bila mpangilio. Nilijua kashakojoa ndo tumemaliza, lakini kumbe ndo kwanza kumekucha. Rohi alinibembeleza akanipa na dawa ya maumivu nikanywa. Baada ya kama nusu saa akaanza tena kunishikashika. Nilimwambia bado naumia, akaniambia nikimpa awamu hii sitaumia, maana njia tayari ishafunguka. Aliingiza tena, lakini niliumia vile vile kama mwanzo. Nililia, nilipiga yowe humo chumbani, lakini sikusaidika jamani. Alinifanya mpaka akakojoa ndo akaniacha. Shuka limetambaka damu. Japokuwa nilikuwa naumia, lakini kwa upande mwingine nili enjoy vile Rohi alivyokuwa anauguria utamu, na the way alikuwa ananibembeleza na kuniomba msamaha. I feel something special. Mie Maya. Hii ni simulizi ya Maya kubwa. Tuendelee tuwe wote, subscribe, like, comment. Siku hiyo nilikuwa kari mbaya sana, nililiwa viwili tu basi tukalala. Siku hiyo ilifuata niliamka kei imeumuka kama unga wa mandazi. Rohi alinikanda na maji ya baridi sana, akanibembeleza, akaniomba nimsamehe hatoniumiza tena. Nikamwambia it is okay daddy, I love you. Aliniletea chakula chumbani akanilisha, sikuoga mwenyewe, nilikogeshwa nyie. Raha anahendo mpaka unatamani uitangazie dunia. Ilipofika jioni, niko zangu chumbani tumejifungia, mme ananiuguza, mara shangazi akaja kutugongea. Rohi akaamka kaenda kumfungulia. Nikamsalimia, sauti hata haitoki, niko hoi. Shangazi alivyoniangalia tu akasema, ehe, hapo lazima yaliyomo yamo, nipeni mashuka nikaanze kumwaga pesa. Nianze kumwaga pesa hapo chumbani. Ni pesa gani atamwaga shangazi? Binti Maya ndo hivyo, alikuwa bikra na Rohi ameenjoy vilivyo. Viwili vimewatosha. Usiku mwema, lakini tukutane sehemu ya 10 kubwa. Story ndo hapo mwanzo, mbeleni ni moto wa kote mbali. Mimi rangu jina Mr. King Vam, kuwa nami kupitia VamTV channel yetu hii hapa. Subscribe, share, like na marafiki wao waite wa join. Vam kumenoga. Heri ya mwaka mpya na Mungu awe nanyi, msherekee kwa amani.